Nina mshukuru Mungu kwa neema hii amenipa ya kuweza kusimama tena mahali hapa, na somo langu ambalo nitafundisha au tutaenda kujikumbusha, kichwa kinasema kutegemea uwezo wa Mungu na nguvu yake ya uwezeshaji. Kutegemea uwezo wa Mungu na nguvu yake ya uwezeshaji. Kutegemea ni nini? Mimi hapa nimesema kutegemea ni kuweka tumaini kwa Mungu, ukijua ya kuwa ana uwezo, ana nguvu zaidi yako ya kuweza kukusaidia hasa pale unapokuwa na mambo magumu au mambo mazito. Kwa hiyo ile hali ya kutegemea ni ile hali ya kuweka imani zetu kwa Mungu, ni ile hali ya kuweka tumaini letu kwa Mungu, kuona kwamba Mungu bila wewe hatuwezi, kuona kwamba Mungu bila msaada wako hatuwezi, kuona kwamba Mungu bila wewe kuniwezesha hapa nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake, maana ya kutegemea ni kama hivyo nilivyoeleza. Sisi kama Wakristo tunatakiwa kumtegemea Mungu. Hatutakiwi kutegemea nguvu zetu. Hata kama wewe ni tajiri, una utajiri wa kutosha, lakini hutakiwi kujitegemea mwenyewe. Hutakiwi kujiangalia nguvu zako mwenyewe. Unatakiwa kumwangalia Mungu. Unatakiwa kuinua macho yako kumwangalia hata aliyekuwezesha kuwa tajiri. Unatakiwa kuinua macho yako kumwangalia aliyekuwezesha kuwa jinsi ambavyo upo leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi watu wengine hatukuwa hivi tulivyo. Kila mtu hapa akisimamishwa mahali hapa, kila mtu ana historia yake tofauti, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amekufanya uwe jinsi ulivyo. Na kwa hiyo neema unatakiwa uiheshimu, ili uendelee kumwangalia Mungu maradufu, uendelee kumwangalia Mungu kila wakati, uone ya kwamba mimi sikustahili kuwa hivi nilivyo, lakini Mungu ndiye ambaye ameniwezesha. Tukifanya hivyo, tutaweza kufanya mambo mengi mengi pamoja na Mungu, na Mungu atatutumia kwa kiasi kikubwa sana, atatutumia kwa kiwango kikubwa sana pale tutakapojitambua na kuona hakika sio sisi, sio mimi, lakini ni neema ya Mungu, lakini Mungu ndiye anayeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka nikukumbushe, nataka tujikumbushe sisi wote pamoja kuendelea kumwangalia Bwana Yesu, kuendelea kumwangalia Mungu ambaye ametuita kwenye huduma hii ambayo tunafanya. Na Mungu ametupa pia majukumu mengine. Kuna majukumu mengine pia tofauti ambayo sio ya kihuduma, lakini Mungu ametuamini, ametupatia. Hatutakiwi kujivuna na kujiona kwamba sisi tunafaa sana kuliko watu wengine, lakini tunatakiwa kutambua ya kwamba aliyetuweka ametuweka kwa kusudi, na kusudi lake ili tuweze kulifikia na kulikamilisha lazima tumtazame yeye aliyetuweka. Na nikaangalia pia, maana nimesema kutegemea uwezo wa Mungu na nguvu yake ya uwezeshaji. Nikaangalia pia nguvu. Nguvu ni nini? Na nguvu nayo nikasema hivi, ni uwezo wa kusababisha jambo fulani litendeke. Yaani ile nguvu ni uwezo wa kusababisha kitu fulani kitendeke. Maana yake bila uwezo fulani hicho kitu hakitaweza kutendeka. Na huo uwezo tunaupata wapi? Sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu ametuita, ametupa majukumu, ametupa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwenye maisha yetu. Haya ambayo Mungu ametuitia, tunahitaji nguvu ya uwezesho. Maana yake sisi kama sisi hatuwezi. Tutafika mahali kama wanadamu tutashindwa. Tutafika mahali kama wanadamu tutachoka. Tutafika mahali kama wanadamu tutakata tamaa. Tutafika mahali kama wanadamu tutatoa imani zetu kwa Mungu, tutaanza kuangalia wanadamu. Lakini Mungu anataka atupe nguvu ya uwezesho. Hiyo nguvu inakuja yenyewe kutoka kwa Mungu. Maana yake sio mimi tena na sio wewe tena, Lakini kuna anayekuwezesha kufanya kile unachokifanya. Kuna anayekutia nguvu kufanya kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu ambao tuko shambani mwa Bwana, wakati huu ambao Mungu ametuita kwenye majukumu mbalimbali, ametupa huduma mbalimbali, tunatakiwa tumtazame, tunatakiwa tutegemee nguvu kutoka kwake, tunatakiwa tutegemee uwezo kutoka kwake, tunatakiwa tutegemee nguvu ya uwezesho, maana yeye ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anayewezeshwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye hawezi. Mungu atusaidie. Mtu ambaye hawezi ndiye anayewezeshwa. Mtu ambaye hana nguvu za kutosha ndiye anayewezeshwa. Mtu ambaye amepungukiwa na nguvu ndiye anayewezeshwa. Na yule mtu muhitaji anayesema, Mungu, mimi siwezi, ninakuhitaji. Naenda kufungua kazi mpya Bwana, lakini siwezi kwa nguvu zangu, naomba uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi mahali labda kanisani au ni kiongozi wa idara, hautakiwi kujivuna, unatakiwa kumwambia Mungu, siwezi Mungu, ninaomba unipe nguvu ya uwezesho ili niweze kufanya vizuri. Unaweza kushangaa kuna watu ambao wanachaguliwa kwenye idara mbalimbali kuwa viongozi. Idara ile mpaka inakufa, yule mtu yuko pale, hana kitu anachokifanya, amesimama tu pale kwamba ana cheo au ana cheo kwamba yeye ni nani, ni kiongozi wa idara, lakini ukifuatilia hakuna anachokifanya. Wale walioko chini yake ndio wanaofanya. Mungu atusaidie sana. Tunatakiwa tujitambue. Tujitambue. Tukijitambua Mungu atatusaidia. Haleluya. Nataka niseme mfano mmoja. Huu mfano nitakuwa ninaurejea mara kwa mara. Kwa hiyo napenda niufanye hapa mwanzoni. Kulikuwa na ngamia pamoja na mtoto wake. Sasa huyo ngamia na mtoto wake walikuwa kwenye bustani ya wanyama. Walikuwa kwenye bustani ya wanyama pamoja na wanyama wengine. Lakini kule kwenye bustani ya wanyama kuna wanyama tofauti tofauti, na kila wanyama wamekaa kwenye mabanda yao. Sasa ikatokea huyu mtoto wa ngamia akamwambia mama yake, mama, kwa nini sisi tumeumbwa vibaya? Kwa nini sisi macho yetu ni mabaya? Yametoka. Macho ya ngamia, si mnajua hizi zimetoka mbele hivi, alafu macho yamerudi ndani. Si tunaelewa hivyo? Akamwambia, kwa nini sisi tumeumbwa vibaya? Kwa nini macho yetu sisi yako hivi? Mama yake akamjibu, akamwambia hivi, mwanangu, hatujaumbwa vibaya, tumeumbwa vizuri. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa kusudi la kukaa jangwani. Kwa hiyo akamwambia, kule jangwani jua ni kali sana, na kwa sababu jua ni kali sana, macho yetu yamewekewa hivi vidude hivi vimetoka hivi. Kwa sababu gani? Ili visaidie kuweka kivuli, macho yaweze kuona sawa sawa mbele. Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo hatujaumbwa vibaya, tumeumbwa kwa hilo kusudi la kuwa wapi? Jangwani. Aha, mtoto akaelewa. Akamuuliza swali la pili, akamwambia, mama, kwa nini sisi tumeumbwa vibaya kuliko wanyama wengine? Kwa nini migongo yetu sisi tumeumbwa migongo mibaya imepanda juu? Kwa nini ina nundu kubwa? Kwa nini sisi tumeumbwa hivi? Mama akamwambia, mwanangu, sisi hatujaumbwa vibaya, tumeumbwa vizuri sana. Akamwambia, sisi tumeumbwa kwa lengo la kukaa jangwani. Akamwambia, hii kule jangwani, maisha ya jangwani hamna maji. Kwa hiyo sisi hii nundu inatusaidia kuhifadhi maji. Kwa hiyo tunapokuwa kule jangwani, Hii nundu inatusaidia kuhifadhi maji, hatutakaukiwa na maji, tutatembea mwendo mrefu, tutakwenda sehemu ndefu bila kuchoka, kwa sababu hii nundu inahifadhi nini? Inahifadhi maji. Mtoto akaelewa. Akamuuliza swali lingine, akamwambia, mama, kwa nini sisi tumeumbwa vibaya? Akamwambia, wapi tena mwanangu? Akamwambia, kwa nini sisi kwato zetu ni mbaya, ni pana sana? Mnajua yale makwato ya ngamia ni mapana sana. Akasema, kwa nini kwato zetu sisi ni pana sana? Mama yake akamwambia, mwanangu, hatujaumbwa vibaya, tumeumbwa vizuri sana. Akamwambia hivi, sisi tumepewa kwato pana hivi kwa sababu sisi tumekusudiwa kuishi jangwani, na kule jangwani kuna mchanga mwingi. Kwa hiyo Mungu asingetuumbia makwato haya mapana hivi, tusingeweza kutembea vizuri jangwani, tungepata shida ya nini? Ya kutembea. Akamwambia, unaona wanyama wote hawa wakipelekwa jangwani hawataweza kukaa kule, maana wao hawajaumbiwa maisha wapi? Ya jangwani. Mtoto akaelewa. Akamuuliza swali lingine, akamwambia, mama, kama tumeumbwa ili tukae jangwani, hapa kwenye bustani ya wanyama tunafanya nini? Mama alikosa jibu. Mama hakuweza kumpa jibu. Akamwambia, hapa kwenye bustani ya wanyama, tena ndani ya kibanda tunafanya nini? Mungu atusaidie sana. Kwa nini nimesema mfano huu? Nimesema mfano huu ili utufundishe. Kuna Mungu ana makusudi na sisi, ana kazi kubwa anayotaka kutupatia, na wengine tayari ameshatupatia kazi za kufanya, na tunajitambua ya kwamba tunatakiwa tufanye nini, lakini bado hatujachukua hatua ya kuthubutu ili kwenda kufanya kila ambacho Mungu ametuambia. Wengine bado tuko ndani ya kibanda kama ngamia na mtoto wake. Mtoto wa ngamia anamuuliza, mama, hapa tunafanya nini? Ndani ya hiki kibanda tunafanya nini? Mama hana majibu. Na wewe hapo asubuhi ya leo, Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo kwamba je, yale majukumu ambayo ametupatia na hatuyafanyi, tunasubiri nini? Ni kitu gani tunachokisubiri ili tuweze kufanya? Tunasubiri nini ili tuweze kuthubutu? Mara ngapi Mungu amesema na sisi? Kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema na sisi. Kuna mambo pia ambayo Mungu amekuuliza uweze kuyafanya, lakini mpaka sasa hivi hujaanza kuchukua hatua ya kuthubutu ya kuweza kufanya yale ambayo Mungu amekuambia ufanye. Bado uko ndani ya kibanda, bado uko kwenye bustani ya wanyama, bado uko ndani ya kanisa, umekaa umetulia. Hata ndani ya kanisa umepewa majukumu, lakini yale majukumu hauyafanyi inavyopasa. Mungu atusaidie. Hauyafanyi inavyopasa. Umekaa umetulia, walioko chini yako wanafanya vizuri kuliko wewe kiongozi. Kwa nini umetulia? Kwa nini umesahau ya kwamba unatakiwa kufanya Mungu alichokuambia ufanye? Mama yake ngamia, mama yake mtoto yule mtoto wa ngamia alishindwa cha kujibu, kwa sababu kweli anajua kabisa mimi nimeumbwa kwa kusudi la kukaa jangwani, sitakiwi kukaa hapa kwenye bustani ya wanyama. Lakini yuko pale, hajachukua hatua ya kutoka mle ndani, bado yuko kule ndani ya kibanda. Hakumwambia hata mtoto wake, mwanangu, ngoja tuondoke sasa. Bado tu alitulia, alikosa majibu na akatulia. Mungu atusaidie sana. Ni mambo mangapi Mungu ametuuliza kufanya? Mambo mangapi Mungu ametupa ya kufanya, lakini bado hatujayafanya. Mungu anataka tuchukue hatua. Anataka tuthubutu kuendea yale ambayo ametuambia tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Mungu anataka tumwangalie kwa kiwango cha hali ya juu, kwa 100% kwa mambo ya huduma, lakini na kwa mambo yetu sisi wenyewe. Mungu anataka tumwangalie. Mungu anataka tumtegemee. Mungu anataka tupokee uweza kutoka kwake. Mungu anataka tupokee nguvu kutoka kwake, maana sisi wenyewe hatuwezi. Hata wakati Yesu alikuwa anapaa kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa Yerusalemu, msiondoke kwanza mpaka mtakapovikwa uweza kutoka juu. Maana yake kuna uweza tunaotakiwa kuvikwa kila siku. Hatuwezi kusema kwamba tulijazwa na Roho Mtakatifu miaka 3 iliyopita, kwa hiyo sasa hivi hatuhitaji tena. Tunatakiwa kufurika. Roho Mtakatifu afurike, afurike kwetu, afurikie na watu wengine. Ule upako uambukize na watu wengine. Pale unakoishi watu wengine wamjue Mungu. Pale unakokaa watu wengine wamjue Kristo. Pale unapofanyia kazi watu wamuone Mungu, waseme hakika kunaye Mungu anayetia nguvu, hakika kunaye Mungu anayewezesha. Hakuna mwanadamu anayeweza peke yake. Mungu atusaidie sana. Na wakati mwingine unakuta Mungu amekupa jukumu moja, ukilifanya lile jukumu vizuri, anakuongezea na jukumu lingine, maana anaona kwamba umemtegemea, amekupa nguvu ya uwezesho. Ile nguvu ya uwezesho aliyokupa umeitumia vizuri, na wewe umewawezesha wengine kwa kupitia ile nguvu uliyowezeshwa. Kwa nini Mungu aache kukuongezea majukumu? Mungu anakuongezea majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuitike wito kwa Bwana. Kila alichotuuliza kufanya, tukifanye kwa moyo, tukifanye kwa bidii, huku tukimtazama yeye.